بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة سيكون في سيرة النبي الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين. وما زال حديثنا في هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فأقام، wakafanya ukazi fihi, katika pango hilo, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wakakaa hapo katika hilo pango. Faaqama, wakakaa fihi, katika pango hilo, thalatha layalin, nyusiku tatu. Walikaa pale katika ghari Hira, pango la Jabal Hira, kwa muda wa siku tatu. Hatta yanqati'a at-talabu, ili kukatike kule kutafutwa. Hatta yanqati'a at-talabu, ili kukatike kutafutwa. Wakana yabitu indahum Abdullah ibn Abi Bakr, na alikuwa akilala kwao Abdullah ibn Abi Bakr. Abdullah ibn Abi Bakr alikuwa akilala pale kwenye lile pango pamoja na wao. Wa huwa shabun thaqifun wa laqinun, naye ni kijana mwerevu mahiri. Wa huwa shabun thaqifun, naye ni kijana mwerevu, wa laqinun, kijana mahiri, thaqifun, kijana mahiri, wa laqinun, na ni mwerevu, na kijana mwerevu. Fayudliju min indihima bisahar, anatoka kwao, yani anatoka kwa walipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar, anatoka bisahar, katika wakati wa sahar, mwisho wa usiku, ule wakati wa kula daku ule, yeye ndo anatoka, anakaa na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar pale pangoni usiku kucha, mpaka ikifika ule wakati wa sahar anaondoka. Fayusbihu ma'a Quraish bimakkata, fayusbihu ma'a Quraish bimakkata. Kwa hiyo anapambaukiwa pamoja na Makuraishi huko Makka. Asubuhi inaingia yuko Makka, kama vile kalala Makka. Kabaitin biha, kama mwenye kulala hapo Makka. Kabaitin biha, kama mwenye kulala hapo Makka. Kwa hiyo mtu akiona kalala hapa hapa huyu, kumbe aliingia usiku mwingi. Fala yasma'u amran, halisikii jambo lolote, yaktaduna bihi, wanalopanga njama kwa jambo hilo. Fala yasma'u amran, halisikii jambo lolote, yaktaduna bihi, wanapanga njama kwa jambo hilo, illa wa'ahu, isipokuwa analihifadhi. Anakaa na Makureishi, anasikiza habari zao, kama kuna habari yoyote au njama yoyote dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake Abu Bakr, basi analihifadhi jambo lile. Hatta yatiyahuma bi khabari dhalika, ili awaendee na habari ya hilo. Hatta yatiyahuma, ili awaendee hao, bi khabari dhalika, khabari ya hilo, hina yakhtalitu adh-dhalam, wakati linapochanganya giza. Hina yakhtalitu adh-dhalam, wakati linapochanganya giza. Kwa hiyo ile anakwenda na zile habari, giza likishaingia anakwenda huko, anawapelekea, jamani, nimekaa na Makuraishi, nimesikia habari hii na habari hii na habari hii dhidi yenu, au leo hakuna habari mpya leo. Wakana Amir ibn Fuhairata yaruhu alayhima biqit'atin min ghanam yar'aha. Wakana Amir ibn Fuhaira yaruhu alayhima biqit'atin min ghanam yar'aha, Na alikuwa Amir bin Fuhaira anawaendea na kundi la mbuzi na kondoo, yaraaha, anawachunga. Asubuhi ile anakwenda na mbuzi kule mpaka eneo lile kwenye pango. Hina tadhhabu sa'atu min al-isha'i, wakati unapoondoka wakati wa isha, achukua mbuzi usiku anakwenda nao kule. Wayaghdu biha alayhima, na anaroka kwa mbuzi hao, anaruka nao kwenda kwao, alayhima, juu yao. Faidha kharaja min indihima Abdullah, anapotoka kwa wao Abdullah. Faidha kharaja min indihima Abdullah, anapotoka kwao Abdullah, yani Abdullah ibn Abi Bakr akiondoka kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabi'a atharahu Amir bilghanami, anafuatishia nyayo zake, anazifuatishia nyayo zake Amir. Amir anazifuatishia nyayo zake kwa wale mbuzi. Kaila yadhhara liqadamaihi atharun, ili zisidhihiri kwa nyayo zake athari yoyote. Tabia atharahu Amir bilghanam, anafuatishia Amir athari zake, nyayo zake kwa ghanam, kwa mbuzi na kondoo. Kaila yadhhara liqadamaihi athar, ili zisidhihiri, ili isidhihiri kwa nyayo zake athari yoyote. Kwa hiyo Abdullahi akienda kule, akitoka yule apisha mbuzi, mbuzi wakipita yafuta zile nyayo za Abdullah, kwa sababu watu hufuata nyayo. Unaona kuna mtu kapita hapo, fuata nyayo mpaka alipoelekea. Sasa ili lisiwezekane hilo, Amir bin Fuhaira anapitisha mbuzi pale, apeleka kundi la mbuzi, khalas nyayo zinafutika. Kwa hiyo katika suala la hijra kulikuwa na mpango madhubuti aliyopanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu wa kuleta habari, anafanya tajassus, analeta habari, bwana kuna hivi na hivi. Lazima ujue adui yako amejipanga vipi. Pia kuna suala la kuleta chakula, kadhalika kuna mtu maalumu kuleta chakula, muongozaji wa msafara. Basi vitu kama hivi vishapangiliwa ili safari ipate kuwa nyepesi. Safari hii nzito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitafutwa, kama Waswahili wanavyosema, kwa udi na uvumba, kwa sababu tayari lishaandaliwa dau maalum kwa atakaye mleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyoona. Walamma inqata'a at-talabu, na wakati kulipo katika kule kutafutwa. Walamma inqata'a at-talabu, na wakati kulipokatika kutafutwa, kharaja, wakatoka, baada an jaahum ad-dalil, baada ya kuwajia wao dalil, muongoza njia, birahilataini, pamoja na wanyama wawili. Baada ya kuwajia wao dalil, yani muongoza njia pamoja na wanyama wawili, subha thalath, asubuhi ya siku ya tatu. Subha thalathin, asubuhi ya siku ya tatu. Wasara muttabi'aini tariqa as-sahil, na wakenda hali ya kuwa ni wenye kufuata njia ya sahil, ya pwani, pwani ya bahari, wakawa wanafuata ufuko wa bahari. Wasara muttabi'ain, na wakawa wanakwenda hali ya kuwa ni wenye kufuata tariqa sahil, njia ya pwani ya Bahru al-Ahmar, mpaka kutokea sehemu za Yanbu huko. Wa fi tariq lahiqahum taliban Suraqatu ibn Malik al-Mudliji. Wa fi tariq, na huko njiani, katika njia wakati wanakwenda, lahiqahum, aliwakuta wao, taliban, hali ya kuwa ni mwenye kuwatafuta. Nani huyo? Suraqa ibn Malik al-Mudliji. Suraqa ibn Malik, mtu wa kabila la Mudliji, aliwakuta njiani hali ya kuwa anawatafuta. Wakana qad raa rusula mushriki Quraish, na alikuwa amewaona wajumbe wa washirikina wa Makuraish, yajaluna fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr diyatan, wanaweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar dia, wanaweka fidia na dia maalum, yani wameweka dau kwa yule atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullu wahidin minhuma, Mi'atu naqatin, kila mmoja katika hao wawili ngamia 100. Wakaweka dau hilo kwa kila mmoja atakayeletwa katika hao. Ukimleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata ngamia 100. Kadhalika ukimleta Abu Bakar. Wameweka hiyo dia ya ngamia 100 liman qatalahu, kwa yule ambaye atamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, au asirahu, au atakayemteka. Kila mmoja katika hao wawili ukimleta akiwa yuko hai au amekufa, basi utapata ngamia 100. Fabainama huwa fi majlisin min majalisi qaumihi Bani Mudlij, wakati alipokuwa yeye Suraka yuko katika baraza miongoni mwa mabaraza ya jamaa zake ambao ni Bani Mudlij, idh aqbala rajulun minhum, ghafla alikuja mtu miongoni mwao, akaja mtu mmoja pale miongoni mwao, hatta qama alaihim, akasimama kwao, wa hum julusun, na hali ya kuwa wao wamekaa, na hali ya kuwa wao wamekaa. Qama alaihim, alisimama mbele yao, wa hum julusun, na hali ya kuwa wao wamekaa. Yule mtu akaja pale, faqala ya Suraqa, akasema ewe Suraqa, inni raaitu anifan aswidatan bisahil, hakika mimi nimeona hivi sasa kikundi katika sehemu ya pwani. Araha Muhammadan wa ashabaha, namdhania yeye ni Muhammad na masahaba zake. Araha Muhammadan wa ashabaha, namdhania yeye ni Muhammad na masahaba zake. Faarafa Suraqatu annahum hum, akajua Suraka kwamba ndio wao. Faarafa Suraqatu annahum hum, akajua Suraka kwamba wao ndio wao, huyo atakuwa ni kweli Muhammad na watu wake. Walakinahu arada an yuthniya azma mukhbirihi an talabihim, lakini alitaka kuizima azma ya yule mwenye kuitolea habari, yule mtu wa habari ataka kuizima kuwatafuta wao. Walakinahu, lakini yeye Suraka arada an yuthniya, alitaka kuizima azma mukhbirihi, azima au azma ya yule mwenye kuitoa habari, an talabihim, kuacha kuwatafuta wao. Faqala innaka ra'aita fulanan wa fulanan, akamwambia wewe, hakika wewe umemwona fulani na fulani, wewe sio Muhammad. Intalaqu bi'ayunina, walikwenda mbele yetu, yabtaghuna dhalatan lahum, walikuwa wanatafuta kitu chao kilichopotea, kilichowapotea. Sasa nataka kufunja nguvu hiyo, sasa watu wasije wakaona ni kweli itakuwa Muhammad, wakatoka mbio kwenda kumfuata. La, ataka yeye. Kwa hiyo akamwambia wewe kumuona Muhammad, wewe umeona mtu fulani na mtu fulani. Hawa jamaa walikuwa wako mbele yetu sisi, wanatafuta kitu chao wenyewe kimewapotea. Innaka ra'aita fulanan wa fulanan, hakika wewe umemuona fulani na fulani. Intalaqu biayunina, waliokwenda mbele yetu, walikuwa wanakwenda mbele yetu, yabtaghuna dhalatan lahum, wanaotafuta kitu chao kilichopotea. Thumma labitha fil majlisi sa'atan, kisha akakaa katika baraza lile kitambo kidogo, akakaa pale kama anazugazuga hivi mazungumzo, aonekane kwamba kama vile mazungumzo yale hayakumwathiri yeye, zile habari hazikumuingia yeye. Akakaa pale akazungumza zungumza. Waqama warakiba farasahu, akasimama na akampanda farasi wake. Thumma sar, kisha akenda. Hatta dana min ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa man ma'ahu, mpaka akamkurubia Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale walio pamoja na yeye. Kwa hiyo akaenda mbio anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka akamkurubia. Fa'atharat bihi farasuhu, akajikungwaa farasi wake. Fa'atharat bihi farasuhu, akajikungwaa farasi wake. Fakharra anha, akaanguka farasi, akajikungwaa. Suraka akaanguka juu ya yule farasi. Thumma rakibaha thaniya, kisha akampanda kwa mara ya pili. Wasara hatta sara yasma'u qira'ata al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, akenda mpaka akawa anasikia kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda huko anasoma, Sasa kama ameshamkaribia mpaka anasikia anachokisoma. Wa huwa la yaltafit, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama hageuzi uso, hazunguki, hazungushi mara atazame huku wala huku, la, anakwenda zake tu anasoma. Wa Abu Bakar yukthiru iltifata, na Abu Bakar anakithirisha kugeuka geuka, mara angalia huku, mara angalia huku. Fasakhat qaimata farasi Suraqata fil ard, ikazama miguu ya mbele ya farasi wa Suraqa katika ardhi, ikazama miguu ya mbele. Qaimata ni miguu ya mbele. Fasakhat qaimata farasi Suraqata fil ardi, ikazama miguu ya mbele ya farasi wa Suraqa katika ardhi. Hatta balaghata rukbataini, mpaka ikafikia kwenye magoti mawili, mpaka magoti pia yakazama. Fakharra anha, akaanguka juu ya huyo farasi. Thumma zajaraha hatta nahadat, kisha akamkemea mpaka akainuka tena. Falam takad tukhriju yadayha hatta sata'a liatharihima ghubarun sati'un fi as-samaa mithlu ad-dukhan. Pia kusema mithla ad-dukhan. Falam takad, itakuwa sawa sawa pia hivi. Falam takad tukhriju yadayha, hakukurubia kuitoa mikono yake ile miguu yake ya mbele. Hatta sata'a liatharihima, mpaka ilichomoza kutokana na athari yao hiyo miguu, ghubarun sati'un fi samaa, vumbi lenye kuzagaa lenye kuenea katika anga, katika mbingu. Mithlu dukhan, mfano wa moshi, mpaka ya vumbi jingi pale kama moshi kutoka juu. Fa'alima Suraqatu anna amalahu dha'i'un suda, akajua Suraqa kwamba amali yake, kwamba kazi yake ni yenye kupotea bure. Hapa anafanya kazi bure, hawezi kumkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suraqa akajua kwamba kazi yake hapa haiwezi kufanikiwa. Wadakhalahu ru'bun adhim, na ikamuingia yeye hofu kubwa. Wadakhalahu ru'bun adhim, na ikamuingia yeye hofu kubwa. Fanadahuma bil aman, akawaita wao kwa amani, kwa maana anataka amani kutoka kwao. Fanadahuma, akawaita wao, yani Suraqa akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar bil amani, kwa amani. Fawaqafa alayhi salatu wassalam wa man ma'ahu, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walio pamoja naye, hatta jaahum, mpaka wakamjia, mpaka akawajia wao, yani akaja pale. Anasema al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, himayatu llahi li'abdihi la yumkinu an yatajawazaha ahadun, katika taaliki yake hapo Himaya, ulinzi wa Allah kwa mja wake hauwezekani kuuvuka, haiwezekani kuuvuka ulinzi huo mtu yeyote. Allah akimuhami mtu hakuna anayeweza kumsogelea. Wa hadha maana qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo maana ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa'lam anna al-ummata, fahamu kwamba umma, law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in, lau walikusanyika hao watu katika umma juu ya kukudhuru wewe kwa kitu chochote, lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, hawatakudhuru wewe isipokuwa kwa kitu ambacho amekiandika Allah dhidi yako. الحديث خرجه أحمد والترمذي من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وصححه الألباني في صحيح سنن الترمذي. Akaeleza fahadha الرجل الفارس القوي lahiqahuma, huyu mtu mpanda farasi aliye na nguvu aliwapata wao, aliwadiriki wao, hata kana yasma'u qira'ata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akawa anakisikia kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin sakhat qadama farasihi fil ardh, lakini ilizama miguu ya farasi wake katika ardhi, ila rukba, mpaka kwenye magoti. Maa anna al-ardha salbatun, pamoja na kwamba ardhi ilikuwa ni ngumu. Walaysa biha matarun, na hakuna katika ardhi hiyo mvua. Walaysat rakhwatan, wala haikuwa ardhi hiyo ni changaforo.
Yani ardhi tiftifu hivi. Lakin sakhat biamri man yaqulu lishay'i fi kun fayakun, lakini ilizama kwa amri ya yule ambaye anakiambia kitu kuwa kinakuwa, subhanahu wa ta'ala. Waarafa Suraqatu annahu la taqata lahu bidhalik, na akajua Suraqa kwamba yeye hana nguvu kwa hilo. Wa fi hadhihi alqissa, anasema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, wa fi hadhihi alqissa dalilun ala anna almusafira yanbaghi lahu an yastaghilla as-safara biqira'ati alquran. Katika kisa hiki kuna dalili juu ya kwamba msafiri anatakikana kuitumia safari, kuitumia fursa ya safari kwa kusoma Qur'ani, au samai al-ashritati al-mufida, au kusikiliza kaset zenye faida, au tasbih, au kufanya tasbih, au watakbiri watahlili, takbira na tahlil. Almuhim an yastaghilla alwaqt, almuhim ni kutumia fursa ile wakati, lianna alishtighala bihadha aidha mimma yukhaffifu wat'at as-safar ala al-insan, kwa sababu kujishughulisha na haya vile vile ni katika ambayo yanakhafifisha ule mzigo wa safari kwa mtu, la siyama fi zamani al-awwal lamma kana al-masiru ala ar-rawahil al-ibl, mpaka mwisho wa maelezo yake, lakini ametaja jambo hili rahimahullahu ta'ala. Tukirudi katika matni ya kitabu, anasema wayaqulu Suraqa, na alisema Suraqa, waqa'a fi nafsi hina laqitu ma laqitu, ikaingia katika nafsi yangu wakati nilipokutana na lile nilikutana nalo. Waqa'a fi nafsi, ilituka katika nafsi yangu, kwa maana iliingia katika nafsi yangu. Hina laqitu ma laqitu, wakati nilipokutana na lile nilikutana nalo. An sayadhharu amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an sayadhharu, an takuna mukhaffafatu min athqila wasmuha dhamiru ash-shani mahdhuf. An sayadhharu, kwamba jambo lilivyo, sayadhharu amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, litadhihiri jambo la mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu, nikamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo baada ya kuwa ametaka amani, Suraqa asema nikamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, inna qaumak qad ja'alu fika diyata, hakika jamaa zako wamekuwekea dia. Wa akhbarahuma, na akawaelezea Suraqa, akawaelezea hao wawili mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar, bima yuridu bihim annas, kila ambacho wanakitaka watu, akamwelezea kile ambacho watu wanakitaka kwao. Wa arada alaihim azada walmataa falam ya'khudha minhu shay'a, na akawadhihirishia, akawapa wao chakula. Sasa huyu alikuwa amekuja kwa ajili ya kuja kuwakamata, lakini jambo lilipofeli sikabadilika kwa rafiki, basi chukueni chakula hiki, walmataa, na vitu vingine chukueni, vitawasaidia. Falam ya'khudha minhu shay'a, hawakuchukua kutoka kwake kitu chochote. Bal qala lahu, bali walimwambia yeye Suraqa, akhfi anna, tufichie sisi, tufiche sisi, usiwaambie watu. Fasalahu Suraqatu an yaktuba lahu kitaba amnin, akamuomba yeye Suraqa amwandikie maandishi ya amani. Faamara Aba Bakrin fakatab, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Abu Bakr akaandika. Hadha alhadith akhrajahu bitamamihi Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika taaliki yake anasema, rajulun lahiqahuma liyudrikahuma fayaqtuluhuma au fayaqtulahuma au yasirahuma ila Quraish, mtu ambaye amewafuata wao ili awadirike, awakamate, awaue au awateke kuwapeleka kwa Makuraishi. Wa fi nihaya ya'ridu alayhima azada wal mataa, lakini mwisho anawapa chakula na vitu vingine. Yaqulu madha turidun, anawauliza mnataka nini? Allahu akbar. Sheikh bin Uthaymeen anasema Allahu akbar, ayatu min ayati llah, hapa pana alama miongoni mwa alama za Allah. Idha taammala al-insanu ayati llahi azza wa jalla Izdada imana, anapozingatia mtu ayati llahi azza wa jal huwa anazidi iman, wazdada yaqina, na anazidi yaqin, wazdada khashyatan lillahi azza wa jal, na anazidi kumwogopa Allah azza wa jal, wa tawakkulan alayhi, na kutegemea juu yake, wa i'timadan alayhi. Wasara Suraqatu lamma insarafa yaqulu linnas inni qad kafaitukum hadha alwajh falaysa bihi matlubun yudafi'u anhuma. Akawa Suraka baada ya kuwa ameshaondoka sana, waambia watu, mimi nishawatosha upande huu, awaelekeze ule upande ambao wanakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku msije huku, mimi natoka huko huko. Falaysa bihi matlub, huku hakuna kwa kile mnachokitafuta. Yudafiu anhuma, kwa kama mtaka kwenda nyinyi nyingine ndeni huko, nyingine ndeni huko, awaelekeze upande mwingine huko, awarudishe wasiende ule upande ambao yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi nishawatosha huku. Wabidhalika inqadat hadhihi almushkilatu allati adhhara Allahu fiha inayatahu birasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa hilo ukafunguka ukaondoka, inqadat hadhihi almushkila, ukaisha mushkila huu, mushkili huu allati ambao adhhara Allahu fiha, amedhihirisha Allah katika mushkili huo, inayatahu birasulihi sallallahu alaihi wasallam, msaada wake kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. وكان أهل المدينة حينما سمعوا بخروج رسول الله صلى الله عليه وسلم وقدومه عليهم. وكان أهل المدينة نوالikuwa watu wa Madina, حينما سمعوا بخروج رسول الله صلى الله عليه وسلم, wakati waliposikia kutoka mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qudumihi alaihim, na kuja kwake mtume sallallahu alaihi wasallam kwao, wakawa wanafanyaje? Yakhrujun, habari hiyo ya kana, yakhrujuna ila alharra, wanatoka kwenda katika alharra, hatta yaruddahum haru aldhahira, mpaka linawarudisha wao joto la wakati wa mchana. Wanangojea mpaka mchana unapokuwa umepanda, joto limekuwa kali, ndio wanarudi nyumbani. Fanqalabu yawman, walirudi siku moja, baada an atalu intidharahum, baada ya kurefusha kungojea kwao. Falamma awau ila buyutihim, wakati walipokuwa wamejikusanya katika majumba yao, yani wakati walipokuwa wamejihifadhi, mtu kila mmoja karudi nyumbani kwake. Ila buyutihim, kwenye nyumba zao. Aufa rajulun min yahud, alichungulia, alitokezea mtu mmoja katika Mayahudi, ala utumi min atamihim, juu ya kichuguu miongoni mwa vichuguu vyao, liamrin, alitokezea kwa ajili ya jambo ambalo yandhuru ilayhi, analitazama mwenyewe. Kapanda juu ya kijilima kichuguu, kuna kitu anatazama. Fabasara bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashaba, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwa mbali. Yazulu bihim sarabu, yanaondoka kwa sababu yao mangati, mazigazi, yani mbali kule una maji, lakini kila unapokuja una kama yale maji yanaondoka. Yudhhiruhum taratan wa yukhfihim ukhra, yanadhihirisha, yanawadhihirisha mara moja na yanawaficha mara nyingine. Faqala alyahudiyu, akasema yule Myahudi, bi'ala sauti, kwa sauti yake ya juu kabisa, ya ma'shara alarabi, enyi kundi la Waarabu, hadha jaddukum ay hadhukum, huyu ni mtukufu wenu, huyu hapa mtukufu wenu, au hadh ay hadhakum, au kusema vile vile ay hadhukum, yani mwenye hadhi kwenu, alladhi ambaye tantadhiruna, mnamsubiri. Fatharu ila silah, wakakimbilia kwenye silaha. Fatalaqau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhahri alharra, wakaenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam nje ya Harra. Kwa hiyo wakatupa, wakachukua silaha zao mbio, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumpokea.